Mfalme anakuja kuambiwa na nabii Isaya ya kwamba hautapona, utakufa. Mfalme kusikia habari hizo alisononeka sana, aliumia mfalme. Mfalme kuumia, akashuka kwenye magoti akamwambia Bwana, Bwana uiangalie kazi yangu niliyoifanya. Shalom, shalom mpendwa katika Kristo, ninakusalimu mahali hapo ulipo. Naitwa Mtume Maliyabwana. Ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii, kibali hiki cha kuendelea kufundisha, kuelewesha na kuelimisha. Nataka tu tuchukue nafasi hii tena na kujifunza jambo hili la maana sana ambalo ninajua sote tunalo moyoni mwetu. Mara kwa mara tunakuwa tunashuhudia vitu ambavyo kibiblia wakati mwingine tunaweza tukasema mbona kwenye Biblia vitu kama hivi hatuvioni sana, mbona kwenye Biblia kitu kama hiki sio kawaida. Na nataka niongelee kuhusu Wakristo kupigwa na magonjwa. Nimewahi kufundisha nyuma, lakini nataka nigusie kwa undani zaidi kwa upande wa pili, kwa sehemu nyingine ya pili. Kwa nini Wakristo tena hawaponi? Unaweza ukashangaa the amount of wana wa Mungu, hasa watumishi wa Mungu ambao wana magonjwa, ambao yani wamepigwa na magonjwa, wako tabani. Na wengine wao ni magonjwa ya kichawi. Wamepigwa na magonjwa kabisa tena, yani magonjwa ya kichawi. Wakristo ambao wanapanda kwenye madhabahu lakini wanaanguka na mapepo. Wakristo ambao ni wengi, ni wengi sana. Na nataka nieleweshe hapa siri kubwa iliyojificha. Hii ni elimu kubwa mno ambayo ningetaka ukiisikia leo, msambazie ndugu yako au mwambie ndugu yako na muonyeshe haya maandiko ambayo nitakupa leo. Tusipoyafuata haya, kanisa hatuponi. Tutabaki tunamuitaita Bwana na kumsifu Bwana kwamba Bwana anaweza, Yesu anaponya, Yesu anafanya hivi na hivi, lakini tena sisi hao hao tunabaki hoi, tunabaki hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye maandiko matakatifu, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 aya ya 1. Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara vya taa saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuvumilia watu waovu. Huwezi kuvumilia watu waovu. Nawe umewajaribu wale wajisemao kuwa mitume nao si mitume, ukawaona kuwa waongo. Tena ulimvumilia na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Wala hukuchoka. Hili ni kanisa ambalo lilikuwa limetupiwa mitume wa uongo, manabii wa uongo, watu wazinzi, watu wa sharati, lakini liliwakataa. Bwana Yesu anawaambia, ninajua, haleluya, matendo yako na tabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuvumilia watu waovu. Yaani Efeso inasifiwa na Bwana ya kwamba haiwezi kavumilia vitu viovu. Kuna siri kubwa. Unajua, makanisa ya leo huwa inadhani ya kwamba jinsi watu wanahudhuria na ndio jinsi baraka ni nyingi kanisani. Wanashindwa kuelewa kwamba jinsi watu wanahudhuria na ndio jinsi pia shetani naye anahudhuria. Unapoongezeka watu, Maagent wanaongezeka wanaotumwa hapo kuja kuharibu. Na ndio maana usiwe haraka kumteua mtu kanisani. Usiwe haraka kumpa mtu madhabahu. Nakumbuka majuzi juzi hapa nilikuwa ninaona clip fulani ambayo ilizagaa sana mitandaoni. Ni shoga ambaye ameamua eti kuokoka. Alafu baada kama ya siku wiki moja ameanza kupewa madhabahu eti aimbishe sifa na maabudu. Alafu kenyewe jinsi kanaimbisha sifa na maabudu kako yani kenyewe bado kana zile kana vile matabia vya kishoga. Alafu unaangalia wachungaji wapumbavu ambao wanakuwa wanafanya vitu kama na hivi, unashindwa kuelewa. Mtu anapookoka madhabahu haijawa bado ya kuguswa kihivi hivi. Ajiprove kwanza, ajionyeshe ya kwamba anaweza akavumilia tabu, mateso ya Injili. Mtu bado hajaweza kuvumilia tabu, mateso ya Injili, hawezi akapewa madhabahu, hawezi akasimamia watu kanisani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hiki ninawaambia pia hata from experience, hauwezi. Hivi ni vitu ambavyo kanisa tumevipoteza. Na kwa sababu ya kupoteza misingi ya kanisa, na ndio maana wale waliomo sasa ndani ya makanisa wamebaki wanaumia, tunawaumiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Efeso kavumilia vitu vingi. Efeso kavumilia tabu. Efeso anasubira. Haleluya. Nawe umewajaribu wale wajisemao kuwa mitume, yani wamejaribiwa kwa injili walioileta hawa watu. Yani ni maagent ambao tunawapata leo walianza tangu zamani. Na zamani kipindi cha mitume, unajua watu wanadhani labda mitume ni wale 12 tu. Hapana. Kuna mtume Apollo, kuna mitume wengi ambao walikuja baadaye. Kuna wakina Barnaba, hawa wote ni mitume ambao Bwana aliwateua baadaye. Kuna mtume Matia ambaye pia aliteuliwa kupitia uongozi wa Bwana. Wengine wanasemaga aliteuliwa kimwili, lakini naye pia anaitwa mtume. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndo alichukua sehemu ya Yuda, lakini pia alitabiriwa kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba mwache mwingine aichukue nafasi yake. Kwa hiyo yule Matia waga tunasahau ya kwamba alitabiriwa kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba atakuja kuchukua nafasi ya Yuda. Na ndio maana walipopiga kura, walipiga kura kwanza walimuita Bwana. Haleluya. Tusio tunasahau ya kwamba isipokuwa tunaweza kusema alichaguliwa kimwili, lakini alitabiriwa, kwa kuwa ikiwa kweli alikuwa tayari ametabiriwa zamani na nabii Daudi, tunajua kwa hakika kwamba yule Matia aliwekwa pale pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume sio wale 12 tu, mitume ni wengi sana kwenye Biblia, wakina Apollo, wakina Barnaba, ni wengi sana ambao waliteuliwa kwenye Biblia kama mitume na ambao walitumika kama mitume. Pia tuna Paulo ambaye hakuwa kwa wale 12, lakini Paulo naye pia ni mtume. Kuna watu wengine wanasemaga Paulo ndo alichukua nafasi ya Yuda. Hapana, lakini Paulo huyo huyo tena alitembea na mitume wengine ambao hawakuwa wale 12 ambao Yesu alitembea nao. Kwa hiyo utume ni kazi ambayo mtu ameipewa kwa ajili ya misingi na uamsho. Basi sasa mtu akidai kwamba yeye ni mtume lakini haileti misingi ya uamsho au haileti uamsho ndani ya nchi au ndani ya taifa, huyo mtu sio mtume. Na ndio maana hawa mitume wa Tanzania wengi wao sio mitume. Mtume ambaye anakuuzishia mafuta, mtume ambaye kumuona eti lazima ulipe hela, hawezi kuwa mtume kwa misingi ya Biblia, hawezi kuwa mtume hata kuja nini. Na ndio maana sasa hawa mitume feki makanisani mwao mnajaa wagonjwa tu, watu ambao wamefungwa mioyo yao, kazi yao ni kutapeliwa kila siku. Ninakuonya, ikiwa uko ndani ya kanisa ya mtume nabii yote yule ambaye anakuomba hela ili upate uponyaji, umepotoka. Na ukichukizwa na haya maneno, hayo ni mapepo ambayo amekuweka ndani yako wewe ili uyachukia haya maneno ambayo ninakwambia leo. Bwana Yesu asifiwe. Munifuate sasa vizuri. Sikia sasa kanisa la Smirna, Ufunuo 2:8. Kwa hiyo hapa tulikuwa Ufunuo 2:1, tunaenda sasa Ufunuo 2:8. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa kisha akawa hai. Na yajua mateso yako na umaskini wako, lakini wewe yu tajiri. Na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakao kupata. Tazama, Shetani atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Unasikia, uwe mwaminifu hata kufa. Kwa hiyo jinsi Yesu anaongelea hili kanisa, anaongelea kanisa kama ni mtu huyo, kama ni mtu mmoja. Jinsi Yesu anaongelea Efeso, anaongelea Efeso nzima, japo kuna watu maelfu kwenye makanisa, lakini anavyoziongelea anaongelea kama vile huyu ni mtu, huyu naye ni mtu. Nina lengo ya kugusia hapo, nitakuelewesha kwa nini anatumia hiyo kauli. Sikia sasa Ufunuo 2:18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, ambaye ana macho kama miali ya moto na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani yako na huduma yako na subira yako, na ya kuwa matendo yako ya mwisho yanakuwa mengi kuliko yale ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Tiatira naye anapongezwa kwa uzuri wake, ya kuwa matendo yake ya mwisho yatakuwa mazuri kuliko yale ya kwanza. Ila tukiendelea kidogo, kuna itilafu ambayo ilikuja kuonekana. Lakini twende kwa kanisa la Sardi nalo, Ufunuo 3:1 hadi 6. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa unalo jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwangalifu ukayatie nguvu mabaki yaliyobaki yanayokaribia kufa, kwa maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Yametimilika, yaani huyu mtu ana imani, lakini matendo yake bado hajakamilika, bado ana tu vitu ambazo hajaturekebisha. Ndio maana tunahimiza watu kila siku, unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukatabiri, lakini bado matendo yako yakawa kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hizo lugha unazinena, lakini kuna lugha zingine zinakuhukumu. Huo unabii unautoa, lakini kuna maunabii mengine hayawahusu watu, bali yanakuhusu wewe mwenyewe na dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye afunguaye wala hapana afungaye, naye afungaye wala hapana afunguaye. Najua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana mtu awezaye kuufungua, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelishika neno langu, wala hukukana jina langu. Rekatelabasete. Una nguvu kidogo, lakini hukukana jina langu. Yaani amefungua tayari milango ya mbinguni. Huyu Philadelphia, milango ya mbinguni tayari imefunguka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 3:14. Tuendelee. Na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Kwa hiyo Laodikia hajielewi. Laodikia yuko kushoto, Laodikia yuko kulia, mara naamini, mara hana imani. Huyu mtu haeleweki. Lakini hawa ni watu wengi, maelfu ya watu hawa wamekusanyika sehemu moja, wanaitwa kanisa. Mathayo 21:13. Naye akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nitakonekti ili andiko na haya makanisa, nitayakonekti nikuonyeshe na nikufundishe kitu ambacho nataka nikueleweshe leo. Kwa nini kwanza tunaomba? Kwa nini nyumba ya Bwana itwe nyumba ya sala? Kwa nini kanisa itwe nyumba ya sala? Ni kwa sababu watu wanahitaji maombi ili waendelee kuishi katika maisha ya utakatifu na katika maisha ya kumpendeza Mungu. Na kuna watu ambao magonjwa yanakuwa yanaondoa kwenye imani, kwa kuwa wanabaki wanajiuliza maswali, kama kweli Mungu yupo, kwa nini aache niumie kiasi hiki? Kama kweli Mungu yupo, kwa nini nilale na njaa? Wanangu wanakosa ada shuleni. Kwa nini Mungu afurahie vitu kama na hivi? Watu wanashindwa kuelewa kwamba kumbe Mungu wakati mwingine anatumia udhaifu wako kukuinua viwango zaidi. Na ndio maana kanisa hili la Philadelphia anaambiwa ya kwamba hauna nguvu. Hatujui nguvu inaongelewa hapa, labda ni vipawa, labda ni makarama, kwa sababu kuna kanisa lingine hapa ambalo linasifiwa vipawa, lakini kumbe limekufa.
Philadelphia, Mungu anaambia huna nguvu, lakini umeshika neno. Na neno kubwa ambalo kanisa waga linapaswa lishike ni kurudi kwa Yesu Kristo. Mahali popote pale ambapo Yesu Kristo hahubiriwi ya kwamba anakuja upesi, hapo ni mahali ambapo utukufu wa Mungu huwaga utumiki kwa ukubwa katika kazi ya uponyaji. Na katika kazi zote zile utukufu wa Mungu huwaga uonekane. Nisikie vizuri. Sasa nina connection gani kati ya kanisa hizi saba na haya maneno ya Kristo ndani ya kitabu cha Mathayo 21? Nakwambia hivi, kanisa hilo ndio nyumba ya sala. Mahali unapoabudiwa ndio mahali ambapo Bwana ameandaa uponyaji wako. Kwa hiyo ukijikuta uko mahali ambapo hapana uponyaji, ukijikuta unahudhuria mahali ambapo hapana nguvu, ukijikuta unahudhuria mahali ambapo hapana neno kama yale ambayo Bwana ameyagusia hapa, au mahali ambapo kuna moto na baridi, mara mchungaji ni mzinzi, mara hawa ni hivi, ndugu yangu, kimbia. Kimbia. Ukishindwa kukimbia, watoto wako wataumwa, familia yako itabaki kwenye magonjwa, utabaki hoi, utabaki hoi. Ndio maana wapo wachungaji ambao wanashindwa kuita wachungaji wenzake wamuombee, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wachungaji wanashindwa kuleta malalamiko kwa wachungaji wenzake, wachungaji wenzangu mniombee nasumbuliwa, ataenda kwa mganga wa kienyeji tena kisirisiri, wasimuone. Musikie mafundisho. Wakati kanisa liliitwa na Mungu, Mungu alikusudia vitu viwili vikubwa vitumike ndani ya kanisa. Kitu cha kwanza ilikuwa ni neno lake. Neno la Mungu ndio kazi kubwa ambayo kanisa limepewa. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tatizo neno la Mungu waga ni moja. Neno la Mungu halina nguvu bila maombi. Ninakwambia kweli. Ujaribu kuhubiri bila kuomba. Haleluya. Ujaribu kwenda kwenye safari ya injili bila kufunga, bila kuomba, kama utaweza. Na ikiwa unafanya hivyo, haufanyi kitu chochote kile ambacho kinamleta mtu yote yule kwa Bwana. Ujaribu kuifanya kazi ya Mungu yote ile ambayo inahusika na neno lake bila kumwalika kwanza Bwana, bila kujinyenyekesha kwa Bwana. Nataka nikufundishe nini? Nataka nikufundishe wakati Bwana aliliweka kanisa, alitarajia sisi tuliomo ndani ya kanisa tutaheshimu sana pia na maombi. Lakini leo hii, orakatelapa, leo hii wachungaji walioachwa ili wawe ndio wao wahusika wakubwa wa kuombea waumini wamekimbia maombi. Alafu ndani ya kanisa wakatenga vyumba vya maombi. Alafu watasema hili ni kanisa, ukitaka kuombewa utaenda kwenye chumba cha maombi. Wakashindwa kuelewa kwamba chumba cha maombi ni kanisa na kanisa ni chumba cha maombi. Mchungaji hawezi ukalisha neno bila maombi. Mchungaji hawezi kabaki kwenye kiti cha uchungaji kwa usalama bila kanisa kukuombea wewe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa yote ya Wakongomani imekufa. Hakuna kanisa hata moja ya Wakongomani ambalo liko sahihi. Ndio maana kwenye upande wa kanisa, ijapokuwa Tanzania ibilisi kaiteka Tanzania, lakini Tanzania ni watu ambao wamejua, yani walipata maarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waliheshimu sana maombi. Nakumbuka kipindi cha corona, Watanzania walisimama kwenye maombi, walipiga maombi kama nini. Alafu cha kushangaza, kipindi cha corona ndio kipindi mimi nilidema Tanzania kwa mara ya pili, najua kama sikosei, kwa mara ya kwanza samani. Ndio kwa mara ya kwanza nimedema Tanzania, nina miaka yani nimeenda muda mrefu kabisa. Ndio mara ya kwanza ndio nimetoka USA nimeenda Tanzania kwa mara ya kwanza. Nilipofika airport, wale watu wa TSA nikawa ninashangaa nao, nikauliza, nyinyi hamvai mask? Hapo hivyo nimedema uwanja wa ndege, nimechapa mask, nimefunika hivi na hivi. Nyinyi mbona hamvai mask? Wakaniangalia wakaanza kucheka. Wakaangaliana wakaanza kunicheka. Wakaona kama vile nimewauliza swali moja ambalo halieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hicho Rais Magufuli naye amesimama, ijapokuwa Rais Magufuli alikuwa ni Mkatoliki, dini ya uongo, lakini yule mzee alipewa maarifa fulani na Mungu, Akasimama anaambia watu waombe, corona haitawasumbua watu. Oh, reketela basetelema. Lakini umwambie mkongomani afanye hivyo hawezi. Haleluya. Wanasema hiyo sio kazi ya kanisa, hiyo ni kazi ya watu wa maombi. Na ndio maana nataka nieleweshe kwa nini unakuta hawa wamoja hawezi akavaa kanzu. Ukimwambia kanzu ndio vazi la kiutumishi, ndio vazi sahihi la mtu kwanza kuvaa tu kiujumla, watakwambia hivi ni vitu vya watu wa maombi. Wakati wote unajitenga na maombi ni kusema ya kwamba wewe sio Mkristo. Ukisema mimi sio mtu wa maombi, yani ni kusema mimi sio Mkristo. Mkristo wa kweli ni yeye ambaye ananena kwa lugha, amebeba Roho Mtakatifu, anatembea naye, anamuongoza kwenye maisha yake. Huyo ndio Mkristo ambaye amekamilika na amebatizwa pia. Na amebatizwa kwa ubatizo sahihi, sio ubatizo michongo michongo. Ubatizo kwa jina la Bwana Yesu. Huyo ndio Mkristo ambaye amekamilika. Huwa ni vigumu kwa Mkristo kuingiliwa. Ninajua hapo Wakristo ambao wanataka tu kukamilisha, lakini hawataki kukamilisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanataka kukamilisha hivi vigezo vya Mungu kwa ajili tu ya mashida zao. Hapana. Usitaki kukamilisha vigezo vya kiungu kwa sababu ya shida, bali tafuta kukamilisha vigezo vya kiungu kwa sababu ya neno la Mungu limekutuma ukafanya hivyo. Haleluya. Ndio maana nashangaa sana mna wachungaji ambao hawajui kuomba. Mchungaji ambaye hawezi kuomba, sio hajui, hawezi kuomba, yani hajawahi kuomba. Mchungaji ambaye hajazwi na Roho Mtakatifu, alafu anaitwa naye eti ni mchungaji. Mchungaji gani mpumbavu? Toka kwenye madhabahu. Wapo wapumbavu wengi ambao wamepewa madhabahu, wanaitwa wachungaji, lakini ni waongo, hawana kitu. Oh, trikoselepe. Wewe ni mchungaji ambaye hauwezi ukamwombea mtu. Unadhani mchungaji, unadhani kuchunga kondoo ni nini? Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Ile ni mamlaka ambayo imepewa wachungaji. Lakini wewe mchungaji haujui mgonjwa akiletwa, wakina mama ndo wanashughulika na wagonjwa kanisani, lakini kichungaji kizima hakiwezi kazi. Kichungaji kizima kimekufa kiroho. Kichungaji kizima hakina nguvu ya kuomba. Ndio maana wagonjwa wamekuwa wengi kanisani, wamejaa huyu juu ya mwingine. Na nyinyi mnasema nyinyi ni wachungaji, nyinyi ni mitume, nyinyi ni manabii, nyinyi ni maaskofu. Askofu gani wewe? Askofu tumbo, Askofu mashavu. Tumekuwa na upumbavu kanisani. Oh, rekatelepa. Askofu suti, askofu mguu juu ya mwingine ndio askofu. Askofu kola na utu makola toni kwa ujinga ujinga, ili kushtua watu tu. Wapumbavu wakubwa. Ukijikuta wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye hahudumii wale watu ambao Mungu kakupa, au hauwezi, hauna hizo nguvu, wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni tapeli, unatapeli watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nafanyaga nikisikia hivi vichungaji, hivi vitumishi hivi vipumbavu vilikuwa vinaongelea habari za kunena kwa lugha havipo tena, hivi na hivi, hivi na hivi. Wengine wanakuambia hiyo si kunena kwa lugha. Basi ukiwaambia basi utuonyeshe basi. Wengine wakiona unahudumia watu, kuomba sio hivyo hivi na tuonyeshe basi kuomba. Haleluya. Usikubali kuondolewa kwenye misingi ya imani. Usikubali kuondolewa kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya mjinga, kwa sababu ya kipofu. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wanatumbukia shimoni. Acheni kujipa mataito ambazo mmezirithi. Umerithi title, umerithi uchungaji, eti wewe naye ni mchungaji. Umerithi unabii. Kwa nini watu hawarithi unabii? Labda sasa hivi Marekani ndio nimeanza kuona watu wameanza kurithi unabii. Huku kuna manabii waongo, kuna manabii waongo ambao unakuta yeye ni nabii eti mke wake naye ni nabii hivi na hivi eti. Yaani lakini mke wake wakati amemuoa hakuwa nabii. Ni vitu ambavyo huaga yani havieleweki. Mtu anazaliwa tayari hicho kitu kimo ndani yake.
Wazinzi wale ya juu ambao wanaongoza kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleweshe maandiko. Ndugu mtazamaji, mgonjwa unayesumbuliwa na magonjwa, unayesumbuliwa na vifungo vya maisha, nimekutajia makanisa saba kwa ajili ya umuhimu huo mmoja mkubwa. Ninataka uelewe umuhimu wa madhabahu. Wakristo wengi wameshindwa kuelewa madhabahu ni nini. Wengi kwa sababu amezaliwa ni Methodist, anabaki na imani ya Methodist, hajui hata misingi ya Methodist. Nilikuwa leo nasoma misingi mbalimbali ya makanisa. Nimesoma misingi ya Methodist. Wanaamini katika haleluya, katika misingi yao wanaamini tradition. Yaani wanaamini mila ya mtu ina nguvu pia kanisani. Katika misingi ya Methodist. Methodist haiamini Roho Mtakatifu. Katika misingi ya Methodist Roho Mtakatifu hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia hapa pia misingi ya CEPAC au Episcopal wenyewe na Methodist kama kitu kimoja. Lakini hawa tena utakuta hawaelewani. Ukiangalia misingi labda bora tena hata makanisa ya Tanzania waga kidogo ina unafuu. Kidogo waga ina unafuu kama misingi ya wote wa EAGT. Useme tu tatizo ya watu kwamba wameamini misingi alafu tena wanakataa misingi. Kwa mfano makanisa mengi inaamini Roho Mtakatifu ya Kipentekoste. Ila tatizo ni ya kwamba tena Roho Mtakatifu akiwaonya kuhusu kuchubua ngozi watakataa. Roho Mtakatifu akiwaonya kuhusu mipodo watakataa. Roho Mtakatifu akiwaonya kuhusu mwanamke kuvaa suruali tena wanakataa. Kwa unakuta huo unafiki unakuwa unatumika ndani ya makanisa. Lakini Mungu hataki tu unafiki. Mungu anataka kile ambacho tunakisema tumekibeba pia na tukifanya. Tukishindwa kukifanya tutatupwa jehanamu. Na ukijikuta huko kwenye kanisa, tafuta misingi kwanza hiyo kanisa. Wapo watu wengi wanalelewa na makanisa ambavyo vimeoza, Mungu havijui. Na anajisikia uhuru kutapa hicho kikanisa. Mimi ni kanisa fulani. Kanisa limekufa miaka na miaka iliyopita, kwa nini bado hata unajisumbua na hicho kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Ipo madhabahu ya Philadelphia ambayo imefunguliwa milango ya neema. Hivi unadhani hapa Philadelphia mtu anapigwa labda na ugonjwa, alafu mtume wa Mungu anafika hapo, mtumishi wa Mungu anafika hapo, anamwombea, unaweza kwamba huyu mtu atashindwa kupona? Lazima atapona. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata vigezo vyote ambavyo Mungu alikuwa anawawekea. Rekotelabasite. Haleluya. Yaani ukishindwa kuchunguza madhabahu ambayo inakulea una shida. Lakini jambo lingine la pili ambalo linasababisha Wakristo kutokupona ni ya kwamba Wakristo wameingiliwa na roho chafu ya kuchanganya madhabahu. Yes. Yes. Unachanganya madhabahu. Hivi imagine huyu mtu wa Philadelphia yeye amefunguliwa milango. Lakini huyu mtu huyu wa Laodikia yeye hajafunguliwa milango. Alafu huyu mtu wa Philadelphia, ndio maana waga anacheka sana watu wa hivi. Mimi sina kanisa, popote pale ambapo Bwana ananipeleka, hiyo ndio kanisa langu. Upumbavu. Popote pale ambapo Bwana anakupeleka, popote pale ambapo moyo wako unajisikia, Mungu hatumiki hivyo. Mungu anamweka mtu nafasi moja, anamtuliza hapo. Kama atakutuma atakutuma, lakini atakutuma kupitia madaraka ya hapo hapo. Na ndio maana Filipo isipokuwa alikuwa anatumwa na Mungu, lakini alikuwa afanya akifika fasi, akibatiza watu, bado tu alikuwa anaita tena mitume, mitume njooni sasa mkawekea watu mikono ili wapate kuingizwa nao katika orodha ya kanisa. Haleluya. Yani fellowship, wapate sasa kuungwa mkono wa fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Mnisikie vizuri, mnifuate vizuri. Kwa malaika walioko Laodikia andika, haya ndiyo maneno yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Yaani huyu mtu hana jambo lolote lile lizuri ambalo Mungu anamwandalia. Sasa wewe unatoka kwenye kanisa la Philadelphia, alafu unasema hapa mbona Mungu anakawia sana kunijibu? Alafu unaenda labda Smyrna, unaenda labda huku Laodikia eti upate majibu Laodikia, utayapata kweli? Umeacha kanisa ambalo limefunguliwa milango, unaenda kwenye kanisa tapeli, kwenye kanisa ambalo halijielewi, wewe ndio unaenda eti pale tupate majibu. Ndio tatizo tulionayo leo. Watu hawatulii kwenye makanisa yao.
Ninakwambia hiki, ninakuhubiria kila siku, wewe ambaye unanisikia. Ninakufundisha ukweli wa Mungu, ninakuletea na maandiko. Ikiwa ya kwamba bado unaendelea kuhudhuria kwenye kanisa lako la kuoza, ulaaniwe. Shida zako zisiishe. Yaani huo ndio upumbavu ambao watu wanakuwa wanaufanya. Na ikiwa ya kwamba uko kwenye kanisa ambalo limekomaa, lina misingi mizuri, Mungu akubariki. Na Mungu akulinde, na Mungu ahifadhi hilo kanisa. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba kanisa ni moja lakini madhabahu ni tofauti. Ila Biblia inasema kanisa lililoko huku, kanisa lililoko huku, kanisa lililoko huku. Kwa sababu hapo yani haiongelei katika ulimwengu, inaongelea katika ulimwengu wa mwili. Yani yalikuwepo majengo huko, kulikuwepo jengo huku, jengo huku, na watu hapo ambao walikuwa wanahudhuria hapo. Na katika watu ambao wanahudhuria Laodikia ni waovu, wengine ni watakatifu. Katika watu ambao wanahudhuria Efeso, horeketepa, ni watakatifu, lakini bado wana tuchembe chembe tungine tungine tudogo tudogo. Watu ambao wanahudhuria Philadelphia hawana itilafu, wamenyooka. Haleluya. Ni kazi kwako wewe kubaki pale ambako Bwana kwanza kakuweka hapo. Hata kama pana udhaifu, labda Bwana anaparekebisha. Lakini ukiona Bwana amejaribu kurekebisha na hao watu wamekataa, kimbia hapo, kwa sababu siku ambayo Mungu hatafungua njia za hao watu kupigwa, wewe na utapigwa pamoja nao. Ndio maana tuna watu wa SDA, watu wa Katoliki ambao wanatufuatilia, lakini bado huyo ni mweste. Nakumbuka kuna mama ambaye alikuja, huyo mama hadi leo waga anajutia sana hata kumbatiza. Alikuja huyo mama, alikuwa ni mgonjwa sana. Nimemwombea, kafunguliwa, nitabatizwa, nitabatizwa. Kabatizwa. Sasa tuko ibadani, kuna binti kajazwa na Roho Mtakatifu. Huyo binti kaenda kuchukua begi lake, kaweka begi lake chini. Huyo binti akiwa yuko katika roho akasema, fungueni hiyo begi. Fungueni hiyo begi. Begi lilipofunguliwa, huyo mama alikuwa na kipicha cha kimtu fulani hivi, kama kilikuwa uchi. Akikuwa uchi lakini kimtu fulani hivi kinampanga. Yaani kwa imani yake ya kwamba eti huyo ni Mikaeli. Eti ni Mikaeli anamlinda usiku. Kwa hiyo ni mama Mkatoliki, lakini mama Mkatoliki eti alipokea Roho Mtakatifu akatupwa na watu. Wengine wenu mnatupwa kwa sababu nyinyi wapumbavu. Mnatupwa na watu, hivi sina amani. Kwa sababu wewe ni mjinga, hauna, yani hautumii hata akili katika basa maisha yako ya wokovu. Watu wengi wanakuwa wanaonewa na watu kwa sababu yani hawana ile hekima sasa ya kujibeba katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki tunaambiaga watu, unajua mtu unachukuliwa poa na familia, mtu unachukuliwa poa na ndugu, mtu unachukuliwa poa na marafiki kwenye mambo ya imani. Watu wanakukejeli kwenye mambo ya imani. Unajua nina ndugu wengi, nina watu wengi kwenye familia. Hakuna hata mmoja ambaye huaga na subutu. Eti labda nisikuwepo mtu ambaye anaweza akasubutu mimi eti kunikejeli kwenye mambo ya Mungu na niko. Nasemaga huyo mtu shetani kweli amemuingia kwa ukubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sio sema kwamba eti wananiogopa, hapana. Ni kusema ya kwamba wanajua jinsi ninaichukulia kazi ya Mungu, jinsi unavyoichukulia kazi ya Mungu na ndio jinsi pia utakavyochukuliwa. Lakini ukichukuliwa kwa ujinga au ukijichukulia kwa ujinga, basi utachukuliwa kwa ujinga. Haleluya. Ukijichukulia kama mtu mzima kwenye kazi ya Mungu, usipopenda mizaa, basi mtu anaogopa. Huyu mtu nikigusa hapa nitafika pabaya. Anaweza kuongea kwa mafumbo mafumbo, lakini eti akaje hivi hivi hawezi. Huyo mama na hiyo siku ametoka kubatizwa, kaja kugundulika ule lukaratasi lake lunguo lukubwa, alafu lulikuwa lunguo kabisa tena lwekundu, kina huyo Mikaeli. Eti Mikaeli ndo anamlinda usiku. Tukachukua hicho kinguo tukasema kiunguzwe, kitoe humu, kitaunguzwa baadaye. Kumbe ibada imeisha, huyo mama akaanza kukililia, munipe Mikaeli wangu, munipe Mikaeli wangu. Watu watafanya nini? Wakampa yule Mikaeli wake. Sijui kama huyo mama asha kurudi tena huko. Sijui kumuona muda mrefu sana, imepita mwaka au miaka miwili.
Sasa jiulize hiki kitu. Hivi unadhani huyo mama hata kama nilimwombea na akapona, unadhani ugonjwa hautamrudia tena? Lazima ugonjwa utamrudia tena, kwa sababu bado ameng'ang'ania madhabahu hayo, madhabahu mawili. Tatizo nyingine kubwa na kuchangisha madhabahu. Kwa mfano, hili kanisa la Philadelphia hili likiomba tu mara moja litapata majibu. Ninakwambia. Yaani wanawake hapa Philadelphia, ikiwa labda ni wanawake ambao wanahitaji kuolewa, wakiomba tu Bwana nahitaji mume, anapata mume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme sasa kiumini cha kanisa la tuseme kanisa gani? Cha Tiatira, tuseme kanisa la Tiatira. Kiumini au kiumini cha Sardi kinakuja hapo nacho kinaanza kuomba, kinawaharibia uwepo. Kuna waumini wengine wa makanisa mengi na unakuta anajitambulisha, mimi ni muumini wa Katoliki lakini nimejisikia leo. Toka huko, badilika kwanza ndio utakuja. Ndio maana watu tunakuelewa kuna ibada za watu wote na kuna ibada za waumini. Haleluya. Wapo watu ambao mtahudhuria nao pamoja lakini mioyo yao haiko pamoja nanyi. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiwakaribishe hata kuwakaribisha, kwa sababu hao watu wanachokifanya katika ulimwengu wa roho ni kuwachafua. Haleluya. Ni kuwachafua. Trust me, ni kuwachafua. Ni mchawi lakini tunaenda naye taratibu taratibu aokoke. Wewe ni mpumbavu. Huyo ambaye unaenda naye taratibu taratibu, naye taratibu, yeye naye taratibu taratibu anataka kukuua. Kwa hiyo taratibu taratibu wewe unataka kumuokoa, pia naye taratibu taratibu anataka kukunyonga usiku. Kati yako sasa na yeye tuangalie nani ana nguvu nyingi. Ukizembea kidogo atakupiga. Kwa nini? Kwa sababu tayari ushachafua mazingira ya kanisa. Waovu wataokolewa nje. Na ndio maana wale watu ambao walisikia injili kipindi injili inahubiriwa kwa mara ya kwanza kutoka mdomoni mwa Petro, walikuwa nje, walikuwa ndani ya kanisa, walikuwa nje ya kanisa. Lakini waovu wanaletwa ndani ya kanisa, ndio maana kanisa tena haliponyi watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa kwa ndani likikomaa, alafu wale walioko ndani ambao wamekomaa wakienda nje, ndio utaona maajabu. Mashemasi wa siku hizi waga ni kufunga funga viti tu, kuweka viti sawa, kukaribisha watu, kuweka wageni kwenye viti. Lakini sasa angalia mashemasi wa Biblia. Angalia Stefano, maajabu aliyoifanya. Mtu anapigwa mawe na bado anaangalia mbinguni. Haleluya, anaona mbingu zimefunguka. Anaona mwana wa Adam kwenye kiti cha enzi. Unadhani ni mchezo wewe? Sio tu mashemasi wa siku hizi twa kuoza au wainjilisti. Hiki tulikuwa naongea na mwanangu wa kiroho majuzi juzi hapa. Na mimi unaona siku hizi kila mtu ameonea title ya mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti gani wewe wa kuoza? Mwinjilisti wa mitandao. Eti ni mwinjilisti kisa na YouTube channel. Eti ni mwinjilisti kisa na Facebook. Wewe ni mwinjilisti, umewekwa uinjilisti na nani? Nani kakupa uinjilisti? Mpumbavu wewe. Ondoa title ya uinjilisti. Ondoa title isiyokufaa, unaharibia wengine soko. Unaharibia wengine kazi ya Mungu. Hao watu wewe, mtume fulani, mtume fulani, mchungaji fulani, mwalimu fulani, una hekima gani ya kufundisha? Oh, trekasela paya sireka. Tukiwa tunalinganisha watu na wale ambao wanapatikana kwenye Biblia, tunaona wengi ni ovyo bure. Mimi naambiaga watu straight up. Ukitaka kunilinganisha na kazi za kiutume, check my CV. Check yangu CV. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yangu CV. Mitume waliombea watu, niliombea watu. Mitume waliombea wagonjwa, ninaombea wagonjwa baba. Mitume walileta uamsho, nimeleta uamsho kweli Marekani nzima, Tanzania, na bado tunaendelea. Natakaga watu waelewe ya kwamba ukitaka kuwa mtumishi mzuri, uwe na uwezo pia wa kufika mbele za watu na kusema ya kwamba mimi katika kazi hii nimefanya hiki na hiki na hiki. Na mfano huo unatolewa kwenye Biblia. Nitakupa mfano. Watu wanasema mbona mtumia unajisifu sana? Biblia inasema natakayejisifu najisifu katika Bwana. Ninafurahia ninaifanya kazi ya Mungu kadri na jinsi Bwana alivyoniita. Kuna watu ambao Bwana anaongelea kwenye Biblia. Hao watu kila mmoja wao alikuwa anapewa tuseme shilingi, nitatumia kwa kauli ya shilingi au dola 10. Huyu akapewa dola 10, huyu akapewa dola 10, huyu akapewa dola 10. Mfalme akaenda au bwana wao akaenda, akarudi. Wa kwanza akasema hii dola 10 mimi niliinvest, sasa nimepata 20. Mimi yangu dola 10 nilichuruza nimepata. Lakini mwingine wao akasema mimi dola yangu 10 Niliona wewe ni mtu mbaya sana, kwa hiyo nimeona nikiitumia nikiipoteza utaniua. Bwana wake akamwangalia, wewe yani muda wote huu kumbe unajua mimi ni mtu mbaya. Mchukueni huyo, muangamize, muharibu, mpige. Wakamchukua wakampeleka huyo mtu. Nataka nikuonyeshe ule mfano. Ule ni mfano wa watu ambao walipewa kazi ya Mungu, lakini hawa moja kwa kazi ambao walipewa, wanapokuja kwa Bwana wanamwambia Bwana, Bwana. Na ndio maana haleluya, esetre kalabasike. Na ndio maana mfalme, haleluya, mfalme anakuja kuambiwa na nabii Isaya ya kwamba hautapona, utakufa. Mfalme kusikia habari hizo alisononeka sana, aliumia mfalme. Mfalme kuumia, akashuka kwenye magoti akamwambia Bwana, Bwana, uiangalie kazi yangu niliyoifanya, uangalie yangu bidii, uangalie jinsi nimejitoa kwako. Oh, trebasekete. Yaani mtumishi wa Mungu unapaswa uwe na nafasi na kibali, unapaswa ujisikie huru. Haleluya, kuja mbele za Mungu, kuja mbele ya watakatifu kusema angalia ninafanya hiki na hiki na hiki. Haleluya, kwa ajili yenu. Basi ninyi naye jitumeni kwa hiki na hiki. Hauwezi kuwasukuma watu wakati mwenyewe hujisukumi. Na kitu naambia watu mara kwa mara, mkisema kwamba mimi ni mkali sana, mkisema kwamba mimi ninawasukuma sana, basi tubadilishe kazi. Nitachukua kazi yangu na mimi nichukue kazi yenu. Unaambiwa kazi moja tu, ombea watu, unaona ni kazi ngumu. Orekatelabasitelema. Haleluya. Unaambiwa tu simamia ibada, unaona ni kazi ngumu. Utaweza hizi kazi ambazo wengine, kuna watumishi ambao hawalali. Wakitoka kwa hiki wanaenda kwa hiki, wakitoka kwa hiki wanaenda kwa hiki. Kuna watumishi ambao hawalali duniani. Haleluya. Lakini watu wengine waoga wanajiona kama vile wao ndio wanafanya kazi kubwa sana, kisa kaambiwa afyagie. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na mwana wa Mungu, unapaswa uwe na nguvu fulani ya kusema Mungu ninahitaji, Mungu I deserve your healing. Mungu niponye leo kwa kuwa mimi ninafanya hiki na hiki kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wako, ninajitoa kwako. Rekola baseteleketekeremes. Munifuate vizuri. Munifuate vizuri. Haya madhabahu tunayokuwa tunayahudhuria huko siku hizi, kumekuwa madhabahu ya mitandaoni. Huyu ni wa kanisa hili, huyu ni wa kanisa, lakini wote wanakuwa wanakusanyika sehemu moja, eti wanaombea kitu fulani, wanaombea mahitaji. Na kuambia ndugu yangu, huyu ambaye anahudhuria hapo, wakati yeye kanisa lake limeoza, yuko anawaharibia uwepo. I'm telling you the truth. Ukiona mtu anakuja ati sisi kanisa letu waga tuombi, hatuamini hiki na hiki, lakini nimekuja leo kuhudhuria. Mara nyingi watu waga ni maagent. Mara nyingi hao watu waga ni waovu. Na ndio maana na mwaka huu mimi nimejiwekea msingi. Mtu akitaka kabisa eti awe anakuja kuhudumia, hawe anakuja ibadani, akubali injili tunayohubiri. Lakini kama atakuja kama mgonjwa ahudumiwe, sawa. Lakini akipona basi. Haleluya. Hao watu ambao wanakuja kujaga eti wanatafuta uponyaji tu, cha kwanza wengi wao waga ni wazinzi. Wengi wao waga ni wachawi. Kafanya uchawi wako uchawi wake huko, uchawi umemgeukia, uchawi umemharibu, alafu anakuja kwa watu wa maombi, eti watu wa maombi wamuombee. Wengine wao hawafai hata kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yapo makanisa machafu ambayo hayana kibali mbele za Mungu na bado wao uko humo. Lakini pia wapo watumishi wa kweli ambao wamepata neema ya kuwaponya watu, ya kuwafungua watu, lakini hao watumishi wamealika watu kutoka kwenye makanisa machafu waanze kuhudhuria humo bila wao kupitia process kwanza za kusafishwa. Lazima watu wote kwanza wakubali kusafishwa ndio wawekwe kanisani. Ninakwambia kweli, usipokubali maneno yangu, mchungaji, mwalimu wa kanisa, mwinjilisti, nabii, mtume, usipokubali, ukidhani eti kwamba watu kuongezeka kanisani ndio utukufu kuongezeka, unakosea. Unakosea. Ndio maana siku hizi niko nafanya nikisikiliza wahubiri, Nimeanza kuonea kanisa huruma sana. Unakuta mhubiri anaitwa mtume, lakini anakuja kufundisha mambo moja ya ajabu ajabu. Mambo moja, yani mambo moja ambayo hata sio kazi ya mtume kuyafundisha, yani havifanani hata na utume. Hivyo vitu vinakuwa vinasababisha hata huyo mtume labda anaweza kuwa na mamlaka, anaweza kuwa labda ana uwepo wa Mungu, ana nguvu za Mungu, lakini kwa kuwa ametoka kwenye nafasi yake ya kiutume, utaona lile kusudi la Mungu limeanza kupotea. Acheni kuchanganya madhabahu. Acheni. Madhabahu haichanganywi. Ukiwa mtu hii wiki niko hapa, hii wiki niko hapa, cha kwanza huo ni upumbavu. Unachokifanya ni kwamba unafungua milango ya laana kwako, milango ya vita kwako. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Wakati umejiunga na watu kanisani, maombi ya wale watu yanakuwa yanatumika kwenye maisha yako. Ndio maana usijiunge na kanisa ni kanisa. Unajiunga na kanisa ambalo waga haliombi, haliamini kunena kwa lugha, haliamini Roho Mtakatifu, haliamini. Kuna makanisa ambayo hayaamini wachawi wapo. Sasa wewe unadhani eti ya kwamba hili ni kanisa, mama kakulia hapo, baba kakulia hapo, halitakusaidia kitu. Wenzako kwenye makanisa ambayo inapambana na nguvu za giza. Biblia inasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, vita vyetu ni dhidi ya falme za giza, falme za roho, falme za rohoni. Na hapo makanisa yaamini hivyo. Na kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa najaribu nimueleweshe, hapana, wachawi wapo. Ikiwa kwamba wachawi hawapo, basi Mungu pia yupo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu pia hayupo. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa watu wanapata magonjwa ya ghafla hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, je, hayo yote yanatokea tu kwa Mungu? Yapo mengine yanatoka kwa Ibilisi. Mungu anaweza kaleta madhara, Mungu anaweza kaleta pigo, lakini sio asili yake. Asili ya Mungu sio kuumiza. Asili ya Mungu ni kuponya. Asili ya Mungu ni kufungua. Asili ya Mungu ni kumbadilisha mtu, ni kumgeuza mtu kutoka kwenye uchafu ghafla kumuingiza kwenye utakatifu. Ninakwambia ndugu mpendwa, hasa nyinyi ambao mmevamia siku hizi maombi kanisa letu hivi, ila nitaenda kwanza kwa maombi, nitazuia kwanza maombi. Acha ujinga. Haleluya. Mchungaji ambao umekataa maombi kanisani, acha ujinga. Weka maombi kanisani. Mchungaji ambaye unashindwa kuomba saa nzima, wewe ni mpumbavu. Kwanza haufai hata kuitwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamevamia kanisa la Bwana. Wanaona labda kanisa la Bwana ni sehemu yao ya wao kucheza ndombolo. Ni sehemu yao ya wao kukata viuno. Unakuta clip au unakuta title au kichwa cha somo. Kichwa cha somo kubwa kabisa. Bonyeza kichwa cha somo, angalia mtu anayefundisha hana kitu. Ni upuuzi tu. Ujanja mwingi sana umeanza kuongoza kanisa. Na watu upumbavu mwingi sana umewatawala. Jiondoe kwenye ghadhabu. Jiondoe kwenye hivi vimadhabahu vya kuoza. Jiondoe. Jiondoe huko kwenye uchafu. Njoo kwa ukweli. Njoo kwa Bwana Yesu akuponye, akufungue. Retalapaya trikese. Ire babasila tika. Karabasite lati rekatara. Rabatele katere kari kati. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed. Come from evil. Come forth. Come forth from our evil. In the name of Jesus. Hallelujah. Come forth. Get out from falsehood. In the name of Jesus. May your eyes be opened. May your mind be renewed. Starting now, in Jesus' mighty name, I pray and I believe that He is working on your life as of today and as of now. Lord, I thank you for all these wonderful people that you have brought here today to come and listen to your servant who is not worthy to call upon your name. I bless your name and I bless these people. May they understand and be opened in Jesus' name. Amen.